Ujumbe umefika.
Huo wimbo mlikuwa mkiusikia unawapa nini?
Unasikiaje?
Tulikuwa tunasikia ulikuwa unatupa tu changamoto za kuendelea kuboresha zaidi huduma zetu, kwa sababu ile ilikuwa ni message tunapata kutoka kwa wadau wetu ambao wanapokea huduma zetu. Kwa hiyo sasa sisi tulikuwa tumeuchukulia kwamba ni wa kujitathmini na kuhakikisha tunaboresha zaidi.
Na mlikuwa mnakubali kwamba palikuwa pana changamoto.
Changamoto hazikosekani. Wengi wanafanya vizuri sana kazi zao, lakini hawakosekani wachache ambao wanaleta changamoto. Kwa hiyo sisi tulichukulia tu tunasema positive, ili tupe chachu ya kuendelea kuboresha na kubadilisha yale ambayo wateja wetu wametuambia kwamba yanaleta changamoto.
Bi Agnes, wewe ni kiongozi.
Tukiongea ukweli wa moyoni, subiri.
Mimi sipendi kumpigia debe, simpigii debe, lakini kweli kwa alivyojibu kama unaofahamu kweli kiongozi. Mwenyekiti kana nini?
Sasa kiongozi, tuongee ukweli kutoka moyoni. Ule wimbo leo bado tunaweza tukauimba kwenye maeneo mengine.
Kwa sasa hivi kwa kweli ule wimbo hautakiwi kuendelea kwa sababu tumepiga hatua sana. Kama nilivyosema changamoto hazikosekani ndogo ndogo na tunaendelea kuzirekebisha. Na ndio maana baraza lipo, Baraza la Uuguzi na Ukunga, ni kwa ajili ya kurekebisha mambo kama hayo.
Aha.
Tueleze baraza hili kwa inaonekana kama lilianza muda mrefu sana, miaka 71 ni wakati wa koloni hapo tunaongelea.
Babu sana.
Turejeshe kwenye historia ya baraza hili.
Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania lilianza tangu mwaka 1953 na lilianza kwa lengo la kuwasajili hawa wauguzi na wakunga wanaotoa huduma kwa wananchi. Lakini baraza hili lilianzishwa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma iliyo bora, yenye viwango na salama. Na baraza hili linafanya kazi chini ya sheria, na kwa wakati huo lilianzishwa chini ya sheria iliyokuwa inaitwa Nursing and Midwifery Registration Ordinance, lakini ikafanyiwa marekebisho mwaka 1997 na baadaye mwaka 2010. Kwa hiyo sasa hivi baraza linafanya kazi chini ya sheria namba 1 ya mwaka 2010 pamoja na kanuni zake za mwaka 2010. Na baraza lina majukumu kadhaa, nitayataja baadhi. Kwanza ni kuwasajili hawa wauguzi na wakunga wote Tanzania, lakini pia kutoa leseni. Kila muuguzi na mkunga unayemwona aliyepata mafunzo maalum kwa ajili ya kufanya hii kazi ana leseni yake ya kuruhusiwa kutoa hii huduma. Kwa hiyo si kila mtu tu anasema mimi muuguzi na nini, kwa hiyo utamtambua kwa leseni yake.
Hata wakunga.
Wote wauguzi na wakunga.
Maana zamani kusema wakunga wale wabibi zetu vijijini kule, kumbe
Hapana, kuna wakunga wasomi sasa.
Taaluma inasomewa.
sio wale tena wale wa zamani.
Ni taaluma ambao wameandaliwa kwa program maalum na wamethibitishwa na wameidhinishwa na chombo ambacho kwa hapa Tanzania ndio Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania.
Aha. Sawa, umeweka vizuri.
Kwa hiyo hili baraza pia linafanya kazi ya kutoa miongozo mbalimbali ya kuwataka hawa wauguzi na wakunga wanapotoa huduma basi wafate baadhi ya miongozo. Lakini pia hili baraza linasimamia maadili ya kitaaluma. Kwa hiyo katika miongozo ambayo baraza inatoa kuna hii Code of Ethics tunasema and Professional Conduct. Kwa hiyo iko hapo, na kwa mujibu wa hii Code of Ethics ya Tanzania sisi tuna misingi 7 ambayo tunaamini kwamba kama muuguzi au mkunga akiifuata hii misingi 7 basi atatoa huduma iliyo bora yenye kiwango.
Misingi ya maadili.
Misingi ya maadili tunaangalia misingi 7. Kwanza tunaangalia kuheshimu utu na maisha ya mtu. Lakini la pili tunasema kila unachotaka kumfanyia mgonjwa lazima umpe taarifa. Kwa lugha ya kigeni tunasema informed consent. Sio unastukia tu umekaa basi mtu kakushika mkono, kakupa sijui kakuwekea drip, hata kama unaumwa, lakini lazima azungumze na wewe akueleze.
Azungumze na wewe.
Na la tatu tunasema kwamba huyu muuguzi na mkunga lazima aendelee kujiendeleza kitaaluma. La nne tunasema kutunza siri, kwa sababu katika kutoa huduma ya uuguzi na ukunga Kuna mambo mengi sana unaweza ukayaona kwa huyu mgonjwa au mteja.
Hapo kwenye usiri hapo Rajab alikuwa akimwambia, unakumbuka sasa hapo?
Hapo ndo naona sasa nasikia.
Tuendelee hapo kwenye usiri sasa.
Kwa hiyo kutunza siri, mgonjwa anaumwa nini au ana shida gani au ana changamoto gani.
Siri kwamba mgonjwa anaumwa nini.
Watu wana shida zao mbalimbali, kwa hiyo inatakiwa iwe kati yako wewe na yeye, unless huyo mgonjwa akikwambia, akikuruhusu yeye kwamba shida yangu hii naomba umshirikishe na ndugu yangu, lakini kama hakukwambia unatakiwa wewe na yeye.
Ukiona kwa TV unajua mtangazaji ana shida fulani, anasema ni ya kwako mwenyewe. Sio tena unamuona huyu huyu eh.
Ni ya kwako, sio sasa iwe ndio.
Muone huyo.
Lakini kingine tunasema lazima tufanye kazi kama timu na mgonjwa.